Lakini zipo faida za kumtumikia Mungu. Zipo faida nyingi sana, tena nyingi, lakini hapa nimeziandika tatu tu. Faida ya kwanza, unaweza kurejeshewa afya, uzima, kazi au kitu chochote. Huu mfano tunaokuta wa mtumishi wa Mungu Hezekia. Hezekia alirejeshewa miaka mingapi? Lakini alikuwa ni mtumishi wa Mungu huyu. Yaani hivi Hezekia angekuwa sio mtumishi wa Mungu, asingekuwa na ujasiri wa kumdai Mungu vile vitu. Kwa tunavyomtumikia Mungu, kuna na baadhi ya vitu havitakaa vizuri. Tukimkumbusha Mungu ule utumishi tunaomtumikia kila siku, Mungu kuna vitu atafanya. Tunamkumbusha. Faida ya pili, watu kusimama kwa niaba yako kwa Mungu na kumlilia kwa ajili yako. Sasa swali, hivi ni utumishi gani unaofanya ambao ukisema umepata tatizo ni kanisa zima liseme tunalia kwa ajili ya fulani? Ukisoma katika Matendo ya Mitume 12, Matendo ya Mitume 12 mstari wa 5. Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Kuna wakati unaweza ukafika kwenye eneo ukashindwa kuomba kabisa. Yaani mambo yanawezekana upo kwenye oxygen kule, sijui ndo ICU, hujui chochote. Lakini kanisa likasimama kumlilia Mungu kwa niaba yako. Sasa swali ni utumishi gani ambao unafanya kwa Mungu mpaka utakavyokuwa huko kwenye ambulance kule hujijui chochote kile, watu, kanisa limlilia Mungu kwa ajili yako. Kwa tumtumikia Mungu kwa uaminifu, ili hata siku tutakaposhindwa hata kusogeza mkono hivi, kanisa lilie kwa ajili yetu jamani. Amina. Lakini pia ni faida kwa uzao wako utakapokuwa umelala. Anaweza kunisomea Samueli wa pili 9 mstari wa kwanza, wa tatu na wa 7. Amina. Hapo anasema kwa ajili ya baba yako. Habari ya Jonathan tunaijua. Utumishi wa Jonathan tunaujua. Jonathan amelala, lakini alioacha wanakumbukwa kwa ajili ya utumishi ule aliofanya nini? Aliouacha. Unaweza ukasema ah, mimi nitakuwa nimekufa tu. Lakini kuna binadamu unawaacha huko. Sasa unawaachaje? Jamani, huyu mtoto ndo yule ambaye baba yake alifanya hivi, unakuta watoto wameguswa. Yule tunaweza kukuta hata wengine hata wamjui huyo mtu. Yale mambo yanaishi. Na hii ni kwa faida ya kizazi tutakachokiacha. Kwa pamoja na yale yote ambayo Mungu atakufanyia wakati wewe ni mzima kwa utumishi wako. Siku zako zitakapokuwa zimeisha, utakaoacha waneemeke kwa yale ulioyaacha kwa utumishi wako. Kwa wazazi tunaona umuhimu wa kumtumikia Mungu. Unaweza kukuta hata mtoto wako akaja kusomeshwa, wewe umelala hata hujui. Akasomeshwa akapata na mfadhili akaenda na mbali kabisa.